Natural.
Touch. Toa. Toa uchawi wa familia. Toa. Toa. Tapika utajiri. Tapika majini. Toa majini in the name of Jesus. Toa. Tolea hapa. Toa majini. Mekula mali. Mekula mali. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Hapo moto umeingia. Hapo mikono moto umeingia. Hiyo moto ingia paka kwa miguu. Chomeka na moto. I destroy your kingdom. Toa laana zote. Anza kufunga virago. Funga virago ukienda. Roho za majini, manyoka, uchawi, sambaratika. Toa, toa yote. Toa, toa. Die. Lose your kingdom. Lose your kingdom. Toka. Fire. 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 Somebody over here. Oh my God. Toa hiyo pesa. Alikuwa na shamba, alikuwa na plot, ameenda Gikomba na 50,000, zote zimeisha. Alipewa pesa ya muhindi ikusaidia. I declare kingdom. Lete hapa uganga ya Ukambani. Lete hapa uganga ya Ukambani. Lete. Lete. Lete hiyo, lete hiyo maskini, weka hapa. Weka. Lete, lete. Chukua, chukua. La, lete ingine, lete ingine, chukua yote. Chukua na mikono mbili. Chukua na mikono mbili, lete, lete. Ha? Haya. Ni nini? Nini? Kuna moto, kuna moto. Eh?
Ai.
Uliingilia wapi? Haujui? Umekamata nini?
Mali yake.
Na nini ingine? Eh?
Na maisha yake.
Na nini ingine? Maana mko wanne.
Hata waitolewa mali.
Hata itolewa?
Mali.
Eh. Piga nduru ukienda. 1 2 3. Total deliverance. Mwisho huyo. Airi nani?
Kwanza.
Kwanza. Sasa mnakaa na mzee hapa.
Sasa
Mzee anafanya nini?
nafanyanga kazi huko industrial area.
Mmepanga mambo ya kutoa mahali kwa nini? Kwa nini hamjapanga mambo ya kutoa mahali?
Walienda kwetu wakapanga, sasa sijui kumeenda aje.
Unaona ndio mwanzo unakaa na mzee na hataki kwenda kutoa mahali. Kumbe there's a spirit behind him or her. Nasikia maroho inasema hatatolewa mahali. Hatatolewa mahali. Maroho inasema people will not pay her dowry. Kumbe mnashindwa, kwa nini bwana yangu endangi kwetu? Kwa nini bwana yangu endangi kwetu? Lakini shida hamjajua kumbe kuna maroho ambayo inazuilia bwana yake kwenda kutoa mahali. Wamesema walikuwa mapepo ine, wamefunga watoto wake, utajiri yake and so many things. Wewe ndiye ulikuwa na shamba, ulikuwa nafanya nini?
Nilikuwa nimenunua plot, nikanunua shamba. Sasa pesa zangu zikaisha.
Zikaisha.
Nikaenda nikaajiriwa.
Kaajiriwa.
Nikaenda nikaanza kazi tena Gikomba na 50,000. Zikaisha zote. Sasa nikaanza kuenda, yaani kupewa mzigo na kuja kuuza.
Shida yako nyingine kubwa ilikuwa ni nini? Maana nakumbuka nikikuombea last Wednesday. Ushatamani kutolewa mahari. Mnapanganga inaendelea namna gani?
Tulikuwa tumepanga.
Maana maroho zilisema we are four spirits. Kasema hatapata mahali, hatapata amani, utaishi kuteseka na kuwa maskini. Unaona? Ukiona mtu anateseka teseka mwambie uko na kazi. Sasa shida, wacha nikwambie kwa nini watu hawa, ukiona unateseka na unang'ang'ana, una pepo ndani yako, lakini kwa nini haitokangi? Haujakubali iko ndiyo itoke. Hiyo ndio kubwa shida na Wakristo. Unapokuja kuombea wasema kama kuna kitu kiko ndani yangu, mimi nimekubali tu kitoke. Kinaanzanga kutoka. Lakini ukija unajikausha hivi, haziko. Na zile vitu unafanya tunaona una kasoro. Zile vitu tunafanya tunaona una kasoro. Maana umezunguka sana, umezunguka. Na kitu cha pili, hata zile ndoto unaotanga zinakuonyesha you have a problem. You have a problem. Inakuonyesha uko na kasoro kwa spirit yako. Maana huwezi ukakuwa unaota hizo ndoto bila kitu. Lakini kwa sababu hukutaki kukombolewa unakuja unasema hapana, mimi sina mapepo, mimi nataka kukaa hivyo. Sasa ujue kwamba ile siku utakubali, ile siku tena uambie daktari niko na jipu hapa, atakwambia inamisha kidogo, afungue, atafinya. Lakini ile siku utasema niko tu mzuri, uko na jipu, iko tu, lakini itapona, itapona tu, itapona, itapona, itapona tu, itapona.
That's how spiritual problem you have. You don't go to a doctor and start advising him. You go, anakwambia enda ukojolea kachupa, unakojolea. Ndio maana watu wanakuja kwa kanisa wakiombewa bado hawana upenyo, kwa maana walipotaka kuja kukombolewa roho zao zilikuwa zimejifunga. Mtoto anakuambia ulikuwa unaota, nilikuwa naota kitambo hivyo. Uliota kitambo. Na ukimuuliza kitambo ati ni last week. Ignorance. Lakini ndani yako unajua kuna kasoro katika spirit yako. Ukiona mtu anafanikiwa unasema siku hizi mambo yake sio mbaya, anaonekana mambo yake sio mbaya. Na ni kweli mambo yake sio mbaya. Kwa sababu tunajuanga wakati mambo ya mtu sio mbaya. Na wakati mambo ya mtu ni mbaya tunajuanga. Vitu zikiwa mbaya mtakuta paka kuku azitoboi mayai nyumbani, ng'ombe azizani, shamba haimei. Kuna mwingine alisema ati kuku yake iliagua mayai, ndani ya mayai moja ilikuwa ni panya. True. Hakuna shida. Ndio tuko sawa. Endelea na hiyo kujitia moyo. Mpaka ile siku hiyo roho itatolewa. Sasa huyu alijua ako na shida. Na ni kweli tulipomwombea hapa mapepo ilisema tuko nne na zina ujasiri. Nasema tutafanya hivi na tutafanya hii kazi. Hata sasa sura yake imebadilika, hata sikuwa nakukumbuka. Niambie, since Wednesday mabadiliko gani umesikia?
Penye nilienda Thursday sikuwa na mzigo na esausa juu nilikuwa na deni.
Ulikuwa na deni.
So hiyo mama ni yeye alinipigia simu akaniambia niende nichukue.
Uende uchukue. Hiyo ndio muujiza ya kwanza. Yeye ndiye alikupigia deni. Unaona ana deni lakini hata acha kutolea Mungu na wewe. Unajua niko na deni, wacha hii kidogo niko nayo niweke ndiye nilipe deni. Lakini yeye ana deni lakini anasema hata kama niko na deni ya mzigo na kesho sitaenda kwa sababu sijalipa hii deni. Hii pesa ambayo ningepunguza nayo deni, let me give it to God. Hauwezi ukatolea Mungu baki ukiwa mtu wa kawaida. Acheni kuwa watu mikono birika kwa mambo inayohusu Mungu. Sasa since Wednesday mabadiliko gani uko nayo?
Since Wednesday nalalanga kabisa na sina stress yoyote.
Hauna stress yoyote. Na sasa unaona ndiposa unakaa na mzee na hata fikiri kwenda kwenyu. Unasema hey, unakaa huku unanuna kama mandazi huko. Huyu fikiria kwenda kunitolea mahali. Sasa huyu kumbe ni mapepo hata nikajua siri. But now you are well, unalala vizuri na Bwana atakubariki na atakuondolea hizo madeni. Ulikuwa na pesa zikaisha, Bwana kazi atazirudisha. Maana kile kiko kinakula baraka ni kile kiko ndani yako. Ni kama mtu akula na bado wako na minyoo. Unakula unakula na doroumana, unabaki tu kama 1 GB. Kwa sababu unakula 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 na minyoo iko ndani. Mpaka ile siku tutaua dawa ya minyoo ndio tutaanza kuona noabia wothe umeanza kutoa tumakai. So God bless you so much.